Kipindi kilichopita tulizungumzia utambulisho halisi wa mwanamke ambao Mungu alimkusudia kuwa. Lakini leo tuna mada ya kipekee kabisa ambayo inaziangazia changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba huyu mwanamke asiweze kuishi ule ukike ambao Mungu aliukusudia yeye kuishi. Lakini kabla tujafika huko, tuangalie mrejesho wa kipindi tulichotoka kuongea kipindi kilichopita. Nitasoma komenti chache ambazo tunaweza tukaziangazia kidogo kabla tujaendelea. Kuna komenti moja inasema, eti mnasema wanawake wana upendo. Upendo wameutoa wapi? Ndugu zangu, tunaulizwa hivyo. Upendo tumeutoa wapi? Lakini kuna mwingine alisema upendo hamna kwa mwanamke. Ningependa tuliongelee hilo kwanza kabla tujaendelea mbele. Karibuni.
Asante. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia utambulisho halisi, yaani kile ambacho Mungu alikikusudia, alitamani akione kwa mwanamke ili huyu mwanamke ayatende mapenzi yake. Na Mungu alivyomuumba, tuligusia swala la upendo kwamba kwa asili Mungu alimuumbia nguvu ya upendo wa kina na ndivyo alipaswa kuwa. Sasa kutokana na mabadiliko na changamoto mbalimbali katika kipindi hiki na nyakati za siku za mwisho, kama maandiko yanavyosema, katika zitakuwepo siku za mwisho, kutakuwa na watu wasiotii, watu wenye kujipenda wenyewe, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa kabisa, na si kwa wanawake tu, hadi wanaume tumekuwa ni watu wa kuumizana, kwa sababu upendo umepoa, upendo umetoweka, ni kutokana na mabadiliko, ndio maana huo upendo hauonekani. Lakini Mungu hakukusudia hivyo, na ndio maana tunajifunza vipindi hivi ili turejee katika ule uhalisia wetu, tulete urejesho. Na kama tunavyofahamu, mwanzo mwanamke ndo alikuwa chanzo cha uovu kuingia duniani. Alipoenda kumshawishi Adamu, na haikuwa kazi rahisi. Isipokuwa Biblia yenyewe haijatuambia alimwambia vipi mpaka Adamu akashawishika. Imesema tu kwamba Eva akampa akala. Lakini alitumia nguvu yake ya kiuhalisia tu, alitumia nguvu yake ya ushawishi. Mwanamke ana nguvu ya kushawishi. Kwa hiyo na sisi tumesimama, hatukushawishi, tunakufundisha kweli ili tuweze kurudi katika ule uhalisia wetu. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi ndugu unayetutazama kwamba sio kwamba hatuna kabisa upendo, tulikusudiwa kuwa nao. Hata tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, neno la Mungu linasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa kila kitu ikiwemo hadi mwanamke ni mwema sana.
Upendo. Okay.
Sana. Yes.
Manake na upendo umekaa sehemu yake.
Na upendo umekaa sehemu yake, utii, unyenyekevu, ukarimu uko mahali pake.
Yeah.
Kwa hiyo shetani alipoingilia kati ndo mambo yalibadilika pale. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi, tupo hapa kusaidiana kama wanawake ili turudi katika ile hali nzuri na kuifanya dunia iwe vyema kama ambavyo Mungu alikusudia.
Na labda tuongezee hapo.
Amina.
Nadhani mtazamaji alisahau. Tulisema kwamba upendo kwa mwanamke ni naturally, yani upo, ulishakuwepo tayari.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho unajua huwezi kuambiwa upende kama unao upendo, utaambiwa ufanye kitu ambacho.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sisi tuliambiwa tutii, mwanaume akaambiwa apende, kwa
Tutii.
Apende.
sababu sisi upendo tayari tunao.
Uko ndani.
Lakini pia twende kwenye mahusiano ya kawaida. Huwezi kupendwa au mume ampende mke tu peke yake.
Mm.
Lazima na mke naye ampende nini?
Mume wake.
Mume wake. Ukiwa upendo wa sehemu moja hauendi, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke ni kweli alizaliwa na upendo wake. Ndio maana tunasema kwamba anayesema kwamba mwanamke hajaumbwa na upendo anao, ni kwamba tu hakuwa, yani haikuwa lile agizo kwa sababu tayari alishakuwa amepewa, si ndivyo? Sawa. Basi nadhani tutakuwa tumekufikia wewe ndugu yetu ule tuuliza swali kupitia mtandao wetu wa Facebook.
Mm.
Lakini tena karibu katika mada ya leo. Leo tunachunguza changamoto gani zinawakumba wanawake kwa ujumla Wanawake manake ni mabinti ambao bado hawajaolewa, lakini na wanawake ambao tayari wameshakuwa katika ndoa.
Mm.
Je, ni changamoto gani ambazo tunazipitia? Tunapitia changamoto gani huko kwa ujumla? Karibu.
Amina. Katika kuziangalia changamoto zinazowakabili wanawake, yani wamama na mabinti, tutaenda kuangalia kwanza tunatamani tufumbuke. Kwa hiyo tutakavyoziorodhesha, naomba tu uwe tayari kusikiliza. Mwingine anakuwa kwenye changamoto hajui. Kwa mfano changamoto ya ndoa hajui, lakini katika kujiandaa na kipindi hiki kuna namna Mungu alisema na mimi kwa habari ya kisa cha Yona.
Mm. Mm.
Yona alifanya kosa la kutokutii, na ndio makosa mengi ambayo dunia sasa hivi inafanya.
Mm.
Yaani ni kosa ambalo linafanya na ndio dhambi ya kwanza ambayo mwanadamu alifanya, kutokutii.
Mm.
Na mpaka leo imekuwa ni zoezi endelevu, hatutii sauti ya Mungu, hatutii wazazi, hatutii watu wakubwa ambao wametutangulia, ambao wanatuelekeza. Umeona, na ndio nakuja kutuletea nini? Changamoto. Sasa katika kuangalia ile habari ya Yona, Yona Mungu alimwambia aende Ninawi.
Mm. Mhm.
Yeye akapanda merikebu kwenda Tarshishi.
Tarshish.
Na mwisho wa siku nini kilitokea pale? Yona alitupwa baharini.
Okay.
Mm.
Unaona, na alisema ili asiwasababishe wengine matatizo, maana alijua tu tayari ana hatia. Yona akatupwa wapi? Baharini.
Baharini.
Lakini Mungu aliandaa samaki akameza.
Okay.
Mm.
Mimi ile katika kutafakari niliona ile ni rehema ya Mungu.
Yeah.
Yes, kabisa.
Kumbe maji yangeweza kumuua.
Mhm.
Lakini hata samaki wengine, viumbe vingine vya baharini vingeweza kumdhuru, lakini Mungu aliandaa samaki.
Vigeuza vikawa.
Niseme ile ni neema.
Mm.
Umeona? Yona akakaa siku ya kwanza, Yona akakaa siku ya pili, akili haijaja.
Mhm.
Siku ya tatu anaishiwa saa nguvu, anasema moyo yangu ndani yangu inazimia, akili inakuja. Ho, yupo Mungu.
Yeah, sure.
Akamlilia Mungu na akaahidi, Mungu kiniokoa nitakutolea sadaka, yani nitakutumikia, nitaenda uliko nikusudia kwenda na sitarudia tena.
Mm.
Basi Mungu akaamuru ule samaki akamtapika Yona.
Mtema. Mm.
Na sasa mimi katika kutafakari vile, kwa nini nani, kwa nini Yona, kwa nini tumbo la samaki? Kweli kumbe tunafanya makosa ya kutokutii.
Mm.
Alafu mwisho wa siku tunaangukia kwenye changamoto.
Mm.
Tunajikuta tuko katika hali ya tumbo la samaki. Hali ya tumbo ya samaki ni hali ya giza, hali ya kukwama, hali ya kukata tamaa, hamna tumaini tena.
Mm.
Mfano kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Sasa Yona alitambua amekosea wapi.
Mhm.
Alivyotambua amekosea wapi, akamrudia Mungu, akamlilia Mungu, alitubu, tuseme tu kwa ujumla alitubu, samaki akamtapika.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunavyoenda kuziangalia hizi changamoto leo, tunataka tufunguke. Mwingine ajui yeye ameingia ingiaje, kwa nini yeye ameingiaje kwenye hilo tumbo la samaki.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo na hutatoka bila kutambua uliingia ingiaje na nini cha kufanya, kwa sababu tayari umeshaingia kwenye tumbo la samaki.
Mm. Mm.
Kwa mimi changamoto ya kwanza ambayo naiona ambayo inawafanya wanawake wasiishi ule ukike wao, washindwe kuyatenda mapenzi ya Mungu ni shinikizo la dunia na utamaduni wa kisasa.
Mm.
Dunia imekuwa na elimu yake. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 8, naomba nisome.
Mhm.
Neno la Mungu linasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo watu kumekuwa na kutokumtii Mungu sana, kama ambavyo neno la Mungu limetuambia katika nyakati za siku za mwisho. Kwa hiyo tumekuwa tunajiendea dunia na design ishi hivi hivi hivi, kwa na sisi tunafuata. Kwa mfano, Mwanamke anafundishwa kuwa thamani yake iko katika muonekano wa mwili. Ndio nguvu kubwa anaiweka katika kufanya hivi, kujipodoa sana ili awavutie watu, kubadilisha ule uhalisia wake.
Mm. Kweli. Mm. Yeah. Kweli.
Okay.
Na napenda nikuambie kitu kimoja.
Mm.
Tunamsoma Zakayo kwa sababu ya ule ufupi wake.
Mhm. Mhm.
Tofauti wake.
Ufupi utofauti.
Ule ufupi ambao unaonekana kuwa ni changamoto,
Yes.
Yeah.
lakini kupitia ile changamoto ya ufupi aliyokuwepo nao Zakayo ambao Mungu alimuumba nayo, ndio tumemjua dunia nzima kulikuwa na mtu mfupi aitwaye nani?
Mm.
Zakayo.
Zakayo.
Je, angeenda kujifanyia makeup, genetics makeup, watu siku hizi wanafanya hivyo, tungemjua wapi?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo imekuwa changamoto, kumekuwa na shinikizo kubwa, yani nataka nionekane hivi hivi, naweka nguvu kubwa na sahau hata mambo ya nini ya rohoni, Mungu anasemaje.
Mm.
Umeona?
Lakini pia nadhani changamoto za mazingira ndo zinalazimisha. Unajua sisi ni wanawake, lakini tunaishi na jamii nyingine, labda niseme jamii ya wanaume.
Ndio.
Mm.
Jamii yetu ya wanaume, sijui labda kama wao ndo wanakosea tuseme, maana sisi mara nyingi tuna waimpress wanaume, si ndio?
Mm.
Dunia sasa hivi whether ni wanaume labda ambao hawajakaa katika nafasi zao kama tulivyotoka kudiscuss kipindi kilichopita, wanapenda hiyo hali ya muonekano.
Mm.
Nadhani pia hiyo ina force mtu kubadilika, yani kujifanya ili naye kumuimpress mtu mwingine.
Mm.
Nadhani hayo ni makundi mawili ambao wote hawajakaa kwenye nafasi zao. Yani wote wanakuwa hawajakaa, kwa hiyo wanakuwa kwenye hali ya kimwili, sio kile kitu ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Nadhani ndio inasababisha hivyo.
Mm.
Karibu tena kwa sasa.
Lakini pia ninaona hii kwamba changamoto inayokuja ni ile picha halisi ya ulimwengu unavyoenda. Kwa hiyo ulimwengu unataka hivi, Mungu hataki hivyo. Mungu ana uhalisia ambao aliuweka halisi kwa huyu mwanamke. Ili tupate ile halisi, ni mwanamke ajue ni wapi alipokosea ili atengeneze, arudi kwenye ile nafasi yake kama mwanamke.
Anapaswa.
Ninaona habari ya picha ya katika Tito. Tito inaeleza kwamba wawaite wanawake wakubwa, wawaite wanawake vijana, wawatie akili. Kwa hiyo tokea hapo kulikuwepo na hii picha halisi ya tunaona kwamba walikuwa wanakalishwa, wanaelekezwa, lakini ulimwengu wa sasa sidhani kama wamama wana ule muda na mabinti kukaa nao kuwaelekeza kwamba sasa unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uwe hapa, unatakiwa uenende hivi. Hatuna huo muda. Na wengi wa mama ile hekima imetoka. Unakuta mzazi mwingine ni mlevi, hana ule muda na binti, naye akija ni matusi. Kwa hiyo binti anachukua ule uhalisia wa mama, anajifunza yale maisha ya mama. Kumbuka si tunaona unapozaa mtoto wako anaishi vile wewe unavyoishi. Kwa hiyo tukitoka kwenye ile kusudi au ile culture yetu ya umwanamke, tunatoka kabisa, tunaonekana hiki si kitu kizuri. Kwa hiyo ili mwanamke au binti akae kwenye ile natural yake ya kuwa mwanamke halisi, ni lazima akae atulie. Hapo nyuma, miaka ya nyuma hapo, wazazi wetu walikuwa wanatufundisha mwanamke jinsi ya kuvaa. Asili yetu au culture yetu kwenye nchi yetu, mwanamke afunge kanga, avae vizuri.
Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi mama amevaa suruali lake, yuko anatembea, binti anaona vile vile. Ilikuwa unafundishwa maadili
Yeah, sure.
Mm.
mazuri. Tuone mfano wa Esther. Esther wazazi wake walikuwa wamefariki. Ukisoma ile habari ya Esther, Esther 2 nafikiri ile. Ukisoma ile sura inaonyesha kwamba Esther ana malezi alilelewa ambayo alifundishwa, Hata nafikiri wazazi wake pamoja na kwamba walikufa, akachukuliwa na mjomba wake Mordekai, akamlea, alimlea malezi mazuri ili huyu binti aishi kwenye lile kusudi, aonekane yuko nadhifu, yani ni mwanamke. Tunaona hii habari ya Esther. Esther alienda kule walipokuwa wanakusanywa wale ili apatikane malikia. Nafikiri yani ile tu kibali, Esther alipata kibali kwa yule aliyokuwa analinda wale mabikra. Alipata kibali kwa sababu nini? Ule unatural wake, yani ile uhalisia wake ndio alioenda nao. Alifika pale wakampelekea vile vitu, hakuitisha, sidhani kama aliitisha, kama ile habari inaeleza kwamba hakuitisha vile vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa, yani alipata tu kibali. Kwa hiyo tusitoke kwenye ile kusudi mwanamke, tusitoke kwenye ile kusudi la Mungu. Yani hata ile nature yetu ya nchi yetu inatueleza kwamba mwanamke anatakiwa awe hivi, yale malezi, namna ya kulea inaonyesha pale, inasema mwanamke awe na upendo, wale wanawake waliokuwa wanakaa na wale mabinti wao vijana, wapende waume zao, wapende na watoto wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo, kwa hiyo tunaongezewa, tunatiwa zaidi ya akili. Sasa tupate ule muda tunapofundishwa, basi tukishike, tusitoke kwenye lile kusudi la Mungu.
Okay, tunakumbushwa kuna kusudi, tukae ndani ya track. Kuna kusudi ambayo tulikusudiwa tuwe, tukae pale pale ndani ya lile kusudi. Lakini tukiangalia masuala mengine pia mwanamke anapitia changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za kiusalama, kuna changamoto za kihisia, hata pia za kiroho pia. Zote hizo ni changamoto. Huyu mwanamke anakuwa kwenye hali gani yani changamoto yake? Dada Mary, karibu.
Asante. Mi naweza nikaongeza kusema kwamba ni majeraha ya kihisia. Tukizungumza majeraha ya kihisia, tunaweza tukasema kukataliwa na pia kuongeza kuvunjika moyo katika mahusiano. Na pia tunaweza tukaongeza kukosa upendo wa dhati kwa wazazi, kwa mume, kwa jamii nzima. Hiyo inaleta kujiona kwamba wewe umekataliwa, wewe sio mtu unayefaa, wewe sio mwanamke. Tukizungumzia kwenye kukataliwa, unaweza ukawa umeenda kwenye ofisi fulani au umefika kwenye kuomba kazi, unaweza ukakuta labda una wanaume wengine au kwenye maofisi mengine yana waharibu watu kisaikolojia, hasa wanawake. Unaweza ukaambiwa wewe mwanamke usivae, unapewa mavazi ambayo unaweza ukayavaa, ukajiona kabisa kihisia kwamba hii inani affect. Ukiingia kwenye mambo ya mahusiano ya ndoa, unaweza ukaingia kwenye ndoa hasa kwa mwanamke au kwa mwanaume, mkajikuta mnapata matatizo makubwa, mnafikia ku divorce, lakini ni kwa sababu mwanamke hajasimama kwenye nafasi yake. Kwa nini? Mwanamke, kama kipindi kilichopita tulisema, mwanamke ukiingia kwenye ndoa unasimama kwenye nafasi yako kama mwanamke ambaye ni msaidizi. Na ikifikia mahali ambako mwanaume au mwanamke anashindwa kuishi pamoja, ni pale ambako mwanamke anakuwa anajivalisha mabavu, anakuwa anajipa uhalali kwamba mimi umenioa, lakini ninatakiwa niwe na 50 na wewe na 50.
Yeah.
Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo ikishafikia katika hiyo hali ya kujiona kwamba mwanamke unakataliwa, ndio unaanza kujipa mabavu ya kwamba huyu mwanaume ananionaje? Kwa hiyo kwa sababu ananiona hivi, lazima mimi niweze kujiweka katika kipengele cha kujiona kwamba mimi ninaweza sana na mimi yes, na ndio.
Mimi ndio baba, ndio mama.
Na ndio inafikia kwenye kufanya vibaya, unashindwa kuendelea na ndoa, unaachwa. Na ndio hiyo inakuwa imekuletea katika majeraha ya kihisia. Na mwanamke aliyejeruhika ni mbaya kuliko simba. Kwa sababu hata mahusiano yeye ni mwanamke, mwanaume anakuwa na maumivu makali. Kwa hiyo unapoumizwa hauwezi kusimama katika nafasi yako. Na pale ambako umeumizwa katika mahusiano yako ya nyuma, ingia madhabahuni pa Mungu, mtafute Mungu.
Ingia, ongea na watumishi wa Mungu, wapo kukukanseli kiroho. Unaambiwa pale unapoumia, unapozungumza ndio uponyaji unakuja. Lakini pale unaponyamaza hautapona milele. Kuna watumishi wa Mungu, unaweza ukazungumza nao, wakakuombea, wakakucancel, ukarudi tena kuwa mwanamke bora, ukarudi kuwa mwanamke ambaye unahitajika kuwa mwanamke. Ukiumizwa kihisia mwanamke, usiendelee kubaki hapo, utaendelea kuumiza wengi, utaendelea kuumiza wanaume, watoto, familia, kanisa. Lakini unapoumizwa immediately tafuta uponyaji katika kuzungumza na katika kuombewa. Asante.
Ni kweli tunaishi katika mazingira ambayo kuumizwa kupo. Lakini tumepata ushauri kwa dada yetu pale ni kwamba endapo inatokea umeumizwa kihisia, kifikra, kwa namna yoyote, ni vizuri na ni bora ukatafuta ushauri au kuponywa sehemu fulani kuliko kubeba ile burden ambayo inaweza ikaleta uharibifu kabisa. Kuna jambo moja nadhani tuliangalie pia. Tuko kwenye msimu ambao wanawake, mwanamke, mwanaume wote wanafanya kazi. Nadhani pia hii ni changamoto. Baba anaondoka asubuhi, mama anaondoka asubuhi, wote wanarudi jioni. Lakini kumbuka kuna majukumu mwanamke tu kawaida. Sasa kama ni wa Kiafrika, ila mwanamke tu ana majukumu yake nyumbani. Anatakiwa aoshe vyombo, apike, kuna watoto, kuna ehe. Ili mnalionaje? Labda ni changamoto mwanamke hakukusudiwa au hakupaswa kwenda kazini, akae labda nyumbani ili angalau ile heshima na utaratibu wa nyumbani wa kila siku ubaki, au mnaonaje hili? Labda linaweza ikawa ni changamoto, mnalionaje hili? Karibu mama mchungaji.
Asante. Hii hapa si changamoto. Hasa tunapoisoma Mithali 31. Mwanamke wa Mithali 31 ni mchapakazi.
Sana.
Yeah, sure.
Sana.
Ni mchapakazi. Niliwahi kukutana na kesi moja, mtu mmoja akasema huyu mwanaume haleti chakula, yani mimi ndo nilete chakula nyumbani, hajui watoto wanakula nini, hajui watoto wanavaa nini. Sasa mimi nilichoamua simtaki, naondoka.
Okay.
Lakini tukimsoma mwanamke wa Mithali, neno la Mungu linasema wapa chakula watu wa nyumbani mwake.
Watu wa
Yes.
Mwanamke wa Mithali anafananishwa na merikebu la biashara. Ni mwanamke tu mchapakazi.
Okay.
Na mimi ninachoamini hizi tu ni role.
Ni majukumu.
Anapotokea na mimi natakiwa nisimame kwenye nafasi yangu, nisome neno la Mungu. Mwanamke wa Mithali 31 natakiwa aweje, na niishi hivyo bila kuangalia pembeni, nianze kunung'unika, mbona mimi tu, mbona mwenzangu, baki hapo hapo. Unaona, let's say Adam alibaki tu anafanya kazi zake, hakulalamika kwa Mungu nini. Mungu akasema da, si vyema huyu mtu awe peke yake. Kwa hapo utapobaki kwenye nafasi yako, kuna wakati sasa Mungu yeye mwenyewe tu sasa ataona da, na nini cha kufanya, ni nati gani nikaze au wapi nilegeze kwa huyu mwanaume ili binti yangu huyu asiteseke. Baki tu hapo hapo, chapa kazi. Biblia inasema hivyo, jua tu namna ya kupangilia. Natakiwa basi saa 1 kamili. Biblia Mithali inasema mwanamke wa Mithali anaamka kabla usiku haujaisha.
Haujaisha. Kweli.
Kwani nitaamka asubuhi, nitapangilia, natakiwa mke labda saa 11 nifanye 1 2 3, nihudumie watoto, nihudumie baba, niende kazini nikafanye kazi, na baada ya kazi narudi tena kazini.
Sure.
Nyumbani kwangu ni kazini, narudi tena kwenye kazi ambayo Mungu ya kuihudumia familia ambayo Mungu amenipa.
Ni kweli.
Na napenda tu kushauri kwamba katika hayo pia jaribu kuangalia. Mimi na assignment kubwa ya kwanza, mi mamangu huwa anasema ukikosea kujenga nyumba utaibomoa.
Yes.
Je, mtoto wako akiharibika utamuua?
Mm.
Hapana. Kwa kumbe angalia, hata kama nafanya kazi lakini focus yangu iwe kwa familia yangu.
Yeah, sure.
Nawapa stahiki zao, na kama kazi inanibana sana alafu familia yangu inaluzi, na kushauri acha hiyo kazi. Tafuta kazi nyepesi ambayo haitakubana kiasi kwamba ukatoka kwenye jukumu lako. Na mfano Nakosa muda, kazi inanifanya nakosa muda wa kuwa na ibada na watoto wangu.
Mm.
Nakosa muda wa kuangalia watoto wangu. Mtu mmoja amempeleka mtoto wake daycare. Yule mtu wa daycare ndo anampeleka hadi mtoto kliniki.
Ah, jamani.
Yaani yule mlezi huyo, sababu nakulipa hela wewe ndo utajua mtoto kilo zinaongezeka ziongezeki na kuachia kila kitu. Umeona? Hiyo si sawa. Yaani angalia hii kazi inanifanya nakosa hata kujua maendeleo ya mtoto wangu.
Mm.
Hii kazi inanifanya nashindwa kumhudumia mume wangu. Maana hata maandiko yanasema kabla binti hajaolewa hufanya kazi kubwa, ikiza nguvu kubwa kumpendeza nani?
Mm.
Mungu.
Mm.
Akishaolewa nguvu kubwa ipo katika kupendeza mume wake.
Yes.
Sasa nakosa muda wa kumtendea vyema mume wangu kwa sababu ya kazi. Mimi nakushauri jaribu kutaomba Mungu, nini naweza kufanya kwa jinsi unavyonijua uwezo wangu, nini naweza kufanya ambacho hakitaathiri majukumu yangu.
Mm. Mm.
Tusiwe kama Martha. Martha alikuwa na mrundikano wa mambo mengi, mara hivi hivi Yesu amekuja anataka akae naye, lakini yeye yuko bize na mambo mengine. Na ndivyo na ndio picha iliyopo kwa mwanamke, na hii imepelekea nini? Imepelekea uchovu wa kiroho na shinikizo la moyo wa ibada kukosekana,
Kose.
Kosekana kabisa.
kwa sababu unachoka kiasi kwamba ikifika usiku unakuta mtu anaomba huku anapiga miayo, hawezi kuomba. Nimechoka, nilikuwa na heka heka mchana kutwa, siwezi hata kuwakanya watoto wangu na nini. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Amen.
Tubaki pale kwenye majukumu yetu, tujaribu tu kupima. Ambapo kufanya kazi mimi sioni kama ni tabu. Na mwenzangu asiponisaidia, isinifanye sasa na mimi nione ninungunike.
Mm.
Wewe fanya tu, fanya kwa sababu ni wajibu wako na Biblia imekutaka kuwa.
Okay, hizo ni tunaweza kusema ni baadhi ya changamoto ambazo binti au mwanamke anazipitia, na ni tuseme kweli hatujazimaliza, ziko nyingi. Tunakaribia kumaliza, lakini nitaka kuongea hichi kizazi, tuseme hata watoto wanavyokuzwa. Mtoto anakuzwa, anaenda shule, huyo huyo anakuja mpaka anaolewa.
Mhm.
Hata hizo majukumu bado hazijui.
Ajui.
Mm.
Akienda kwenye familia yake akiambiwa fanya hayo majukumu, anaona ni anateswa.
Ajui. Mateso.
Kwa hiyo nadhani mambo ni mengi.
Mm.
Sitaki kuharibu uhondo.
Kweli kabisa.
Tubakie hapo hapo. Nadhani tutaendelea na hizi changamoto kipindi kijacho. Kipindi hichi tuishie hapo hapo. Asante sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Tunu kwa Bwana. Niombe ubaki hapo hapo, tutakuwa na mada moto moto kwa kipindi kijacho, tukiendelea kuziangalia changamoto ambazo zinakumba mabinti na wanawake, lakini katika msingi wa Biblia. Lengo ni kujengana, kuelimishana na kuwekana katika track ambayo Mungu anatamani tuwepo hapo. Ubarikiwe na Bwana. Karibu tena wakati mwingine.